Pata hatima mbaya. Kwangu marejeo yenu, ilayya marji'ukum fa aqdi baina jami'ikum, nitakuja kuhukumu baina yenu nyote, bilhaqi, nitahukumu kwa haki, hadhulumiwi mtu. Fima kuntum takhtalifuna fihi, nitakuja kuhukumu kwenye haya ambayo hapa mnakhitilafiana. Min amri Isa, kuhusu amri ya Isa, kuhusu jambo la Isa. Tofauti zenu zote za kidini zitapatiwa ufumbuzi wake mtakaporudi kwa Rahmani aliyeumba, akaweka hapa maisha ya muda, akaandaa kizuizi cha barzakhi, alafu akasema kuna siku ya mkutano mkuu. Huo ndo mkutano wa maamuzi, hukumu na maamuzi. Fa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru. Wote tupo hapa duniani, au mitume wote wametumwa hapa hapa duniani. Wale waliowakufuru mitume wakavikataa vitabu walivyokuja navyo hao mitume, Allah anasema maamuzi yake kwa sasa. Fa amma alladhina kafaru, ama wale ambao nimewapelekea message wameikufuru, wamemkataa mtume, wamekataa na kitabu chake. Fa uadhibuhum adhaban shadidan fi dunya wal akhirah, hawa nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhira. Iko aina ya adhabu wanayopata watu duniani, na halafu kama bado adhabu ya duniani haikuweza kuwarekebisha, wakatubu wakarudi kwenye haki, Allah anakwenda kuwapa adhabu mbaya zaidi ya milele ya akhera. Kwa hiyo waliokufuru nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhera. Amma alkafiruna binubuwatika, Allah anamwambia mtume wake Isa, kama ni jawabu ya dua zake alizoomba. Ama wale wote ambao wameukataa utume wako, amma alkafiruna binubuwatika, ama watu ambao wameukataa utume wako, hawakukutambua kuwa wewe ni mtume wa Allah. Almukhalifuna limalakatika, wale ambao wanatofautiana, wanapingana, wanakhalifu mamlaka uliopewa kwamba wewe ni kiongozi kwa watu. Hao waliokukataa, fa inni muadhibuhum adhaban shadida, mimi nitawaadhibu adhabu kali. Fi dunia, hapa duniani nitawaadhibu bilqatli wasabi, wataingia vitani, watauawa na watatekwa, watakuwa ni mateka. Ndo adhabu ndogo za duniani. Wa bil akhira, na watakaporudi akhera, binari jahannam, nitawaadhibu kwa moto wa jahannam. Kuna adhabu wanapata hapa duniani, wakafa vifo vya khizaya, halafu na akhera wanakwenda kupata adhabu ya milele. Wama lahum min nasirin, watakapohukumiwa kuadhibiwa na Allah hawatowapata wa kuwanusuru. Maana duniani mtu atakuwa ni mwajiriwa, anatekeleza amri za mwajiri wake. Duniani mtu atakuwa ni professional, kasoma, kasomeshwa, kazi na majukumu anayopewa anayafanya kwa weledi, kwa mujibu wa alivyofundishwa. Anatumika na anatumika kihalali, mpaka na sifa anapata kwa waajiri wake kwamba fulani yuko vizuri. Lakini madamu waliomtuma wana makosa na kazi yaliyotumwa ni ya makosa, akirudi duniani sifa nzuri na certificate of competence alizopewa mbele ya Allah hazitambuliwi. Waliomtuma kazi duniani hawana uwezo wa kwenda kumtetea akhera. Ndo maana yake mtu anaingia kwenye majukumu ya kumwasi Allah, mwenyewe akajiona yuko salama kwa sababu anafanya kazi iliyoridhiwa, inakubaliwa na wakubwa wake duniani, hashtakiwi, halaumiwi, hana makosa. Lakini kama kazi yenyewe ni mbaya, wewe na aliyekuajiri mna kesi ya kujibu katika vipimo vya kesi za akhera.
Na utakapohukumiwa kuadhibiwa, waliokutuma hawaji kukutetea wakasema huyu alikuwa yuko sawa, kwa mujibu wa taratibu zetu kafanya sawa, hajakosea. Ndio maana Allah anatoa hizi angalizo, nitawaadhibu adhabu kali duniani na akhera, na nikishatoa maamuzi yangu ya kwamba huyu anastahiki adhabu, hatopata wa kumnusuru yoyote. Wama lahum min nasirin, watakapohukumiwa na Allah kwamba wanastahiki adhabu, hawatowapata watetezi wa kuwanusuru na maamuzi aliyoyatoa Allah siku hiyo. Yani laisa lahum nasirun yamnau anhum adhab Allahi, hawatompata yoyote atakayewanusuru na kuwazuia wasiende kutumikia adhabu ya Allah. Kwa hiyo wao na waliowatuma wanaenda mahala pamoja. Kwa hiyo watu wanakuwa wako katika dini pinzani, hawako katika haki. Hoja zinaaridhiwa kwao na wanazitambua, lakini anaogopa kutoka alipo kwa sababu hapatokeki, atachukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo anakomaa kiume hivyo hivyo tu, kama mbwai na iwe mbwai, anasema mpaka waende pamoja wanapokwenda wakubwa wake. Sasa wewe watumikie wakubwa wako, na haki imeshaaridhiwa kwako, umeijua, hukuitaka kwa kuwaheshimu wakubwa. Wewe na wakubwa wako mnaenda mahala pamoja baada ya maamuzi ya Allah. Wa amma alladhina amanu wa amilu salihati, na ama wale walioamini na imani yao ikatiwa katika vitendo, wameamini na wakatenda mambo mema. Hii mara nyingi tunakumbushana, imani peke yake bila matendo haina tija, na matendo mazuri anayoyafanya mtu akawa si muumini pia hayana tija, hayatomsaidia. Lazima atende matendo mazuri akiwa yuko kwenye imani ya haki, aamini alafu a practice yale anayo practice kwa mujibu wa imani ya haki. Wa amma alladhina amanu, na ama wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, fayuwaffihim ujurahum, Allah atawalipa kwa ukamilifu ujira wa amali zao. Maana ukiwa duniani wewe ni servant, ni mtumwa wa Allah, mtumishi wa Allah. Unachokifanya kwa ajili ya Allah umeambiwa utakwenda kulipwa malipo yako. Kwa hiyo walioamini na wakatenda kwa mujibu wa imani yao, fayuwaffihim ujurahum, Allah anakwenda kuwalipa ujira wao. Hawa ni watumishi wa Allah, ameahidi kuwalipa kwa mema wanayofanya. Kwa hiyo anaenda kuwalipa kwa ukamilifu. Bimaana wa amma almu'minuna, ama waumini. Makafiri tunaambiwa wanaadhibiwa duniani na akhera, lakini ama waumini, fayutihim jazaa a'malihim saliha, Allah atawapa malipo ya amali zao njema, kamilatan, malipo kamili, hawapunjwi, hawapotezewi kumbukumbu za kazi zao. Ghaira manqusa, hawapunguziwi jambo, wanalipwa kamili. Wa in kana mithqalu habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah anasema kama umefanya amali ndogo yenye uzito wa punje ya khardali, amali yako hiyo mbele ya Allah haipotezwi, utaikuta na utalipwa malipo yake. Wallahu la yuhibbu dhalimin. Aya imemalizia kwa kusema Allah hawapendi madhalim. Wallahu, na Allah, la yuhibbu dhalimin, hawapendi madhalim, watu wanaodhulumu nafsi zao au wakadhulumu haki ya Mola wao. Wallahu la yuhibbu man kana dhaliman, Allah hampendi mtu anayekuwa dhalim. Fakaifa yadhlimu ibadahu, kama yeye dhalim hampendi, itakujaje amdhulumu mja wake au waja wake? Kwa hiyo atawalipa kamili, yeye si dhalimu. Wama Allahu yuridu dhulman lilibad, Allah hana intention, dhamira ya kuwadhulumu waja wake. Kwa mujibu wa ulivyofanya ndivyo utakavyolipwa.
Na hata kama umefanya kiduchu hakipotezwi, utakikuta. Vidogo vidogo vyako vingi utakuta vimekusanywa vyote, hakipotei hata kimoja. Dhalika natluhu alaika, hizi ni aya na zimekuja kwako ewe Muhammad kama wahi, tunakusomea maagizo yanayoakisi historia ya miaka ya zamani kabla huja kuwepo, na wewe unawasimulia watu, wanapata maarifa ya kujua mazingira ya wakati uliopita kama waliishi wakati huo. Dhalika natluhu alaika, hizi ni aya tunakusomea ewe Muhammad. Hadhihi al-anba'u, habari hizi, allati naqusuha alaika ya Muhammadun, habari hizi ambazo tunakusimulia ewe Muhammad, min al-ayati wadhikri al-hakim, ni katika aya zilizokuja kwako kama wahi na ni ukumbusho uliokuja kwa hikma uliokamilika katika mpango wake. Min ayati al-Qur'ani al-Karim al-muhkam, maagizo tunayokupa, simulizi tunazokusimulia ni katika aya za kitabu tulichokuteremshia cha Qur'ani iliyopangika vizuri. Alladhi, Qur'ani ni kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, haingiwi na batili mbele yake wala nyuma yake. Hakuna anayeweza akatia makosa kwenye hichi kitabu kama yalivyoingizwa kwenye vitabu vilivyopita. Allah akasema hichi atakilinda, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumekuteremshia kitabu chako hiki cha mwisho na sisi tutakilinda, tutakihifadhi. Watu wameichafua Taurati, haipo tena katika uso wa dunia. Wakachafua na Injili, haipo tena kwenye uso wa dunia. Vitabu walivyonavyo sasa na majina wameita mengine, vile vya asili vilivyoteremshwa havipo. Kwa hiyo hakuna original text ya Taurati na hakuna original text ya Injili. Hii Allah akasema Qur'ani ataihifadhi mpaka siku ya Kiyama. Wataikataa watu waitoe tu nyoyoni mwao, hawataki kuisoma, lakini ipo Qur'ani. Wewe ikatae, usiipitie kabisa, humdhuru mtu wala humkomoi yoyote, ni hasara yako mwenyewe. Lakini Allah kaiweka, kaileta, kaiweka na anailinda. Kwa hiyo hizi ni aya za kitabu tulichokuteremshia wewe, na kila mtume kapewa kitabu chake, kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfi, hakiingiliwi na batili yoyote mbele yake wala nyuma yake. Tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho kutoka kwa mwenye hikma anayehimidiwa. Inna mathala Isa inda Allahi. Tulisoma sababu yake huko kwenye darsa iliyopita. Watu walihoji, sasa huyu Isa wewe unasema ni mja wa Allah, unakataa kuwa si mtoto wa Mungu, baba yake nani sasa? Mbona hana baba? Jawabu yake ndo hii, inna mathala Isa inda Allahi, mfano wa kuumbwa kwa Isa mbele ya Allah, kamathali Adam, ni kama mfano wa kuumbwa kwa Adam. Khalaqahu min turabin, Allah alianza kumuumba kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, alafu akatumia yale maneno yake maarufu kuwa Adam, na akawa Adam.